Naitwa Kitimtim, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nchi za nje.
Ehe. Kwa nini Kitimtim?
Ni kwa sababu hiki ni kitimtimu cha Yesu, tunafukua mpaka kisichofukuliwa, tunapangua kisichopangika.
Kitimtim, tumeona umewasha moto sana kwenye ibada ya hapa Feel Free Church. Kwanza umejisikiaje kuhudumu siku ya leo?
Nimejisikia faraja sana na nimegundua kitu. Kumbe umtazamavyo mtu nje si kama hapo alipo penyewe. Nimeshangaa sana kwa Bishop Masanja tulivyokuwa tukimtazama huko nje na hapa nilipofika nimeona utofauti mkubwa sana. Kuna usiria hali ya juu. Mungu katawala. Na mimi kama unavyoniona mwandishi wa habari, Masanja ndiye aliyenifanya akanichochea akamtumia Mungu, akatumiwa na Mungu, akanichochea mpaka akawa amenishawishi mimi kutumika kwa njia ya uimbaji. Kwa hapa nilikuwa nimekuja kama kumshukuru pia kwamba kwa muasisi wa nini wa huduma yangu ya uimbaji.
Okay. Kitimtim, tumeona umewasha moto pande hizi hapo. Je, nyimbo zako kwanza zinapatikana YouTube?
Yes, nyimbo zangu zinapatikana YouTube, ukisha andika tu jina moja inayoitwa Kitimtim Bendi 2024 utanikuta pale, nina suti nyeupe. Unaweza ukasubscribe tukaendelea kumtukuza Bwana.
Kitimtim, tumeona wakati una perform pale stejini kuna kitu kingine unacho. Unafanya kazi ya UMC.
Yes, mimi pia ni MC wa majukwaa yote, MC wa masherehe yote, lakini pia hata na mikutano ya kiinjili. Niko sehemu zote mimi na perform. Yes.
Ikitokea mtu anakuhitaji kwa ajili ya huduma kwamba uende kanisani kwake ukafanye huduma, anakupataje Kitimtim?
Aha, kunipata mimi namba zangu hizi hapa ni 0712 54 30 93. Narudia tena 012 kabla ya 7, 0712 54 30 93. Napatikana hewani kama Bwana ametamalaki.
Okay. Kitimtim, ikitokea sasa mtu amekuhitaji kwa ajili ya huduma, wewe utaratibu wako ukoje? Maana yake tunafuatilia waimbaji wengi na wenyewe wanakuwa na taratibu zao kwamba fata hivi, fata hivi, fata hivi, mimi ndio nitakuja kuhudumu. Je, wewe utaratibu wako ukoje?
Utaratibu wangu ni kwamba tunapokuwa tumewasiliana na mlengwa, tunaanza kubageni bei na tunaanza kuweka maelewano.
Okay, neno la mwisho unawaambia nini mashabiki zako wanaokufuatilia kupitia Masanja TV?
Nawaambia kwamba Masanja TV sasa kumekucha. Nimegundua huku moto, tunasema kwamba filifili chachi, chochea, washa moto, chochea moto, usizime moto.
Baada ya kumalizana na mtumishi wa Mungu Kitimtim, nipo hapa namtafuta mtu mwingine sasa ambaye amefanya huduma siku ya leo. Nimemwona dada. Dada, shalom shalom.
Shalom, shalom mtume.
Dada, ndio umependeza.
Asante sana, asante sana.
Nani anakuvalisha kwanza?
Mmevaa mimi mwenyewe.
Unaivalisha mwenyewe.
Mimi mwenyewe kabisa.
Okay, dada, umefanya huduma leo hapa kanisani. Kwanza una nini kwanza cha kuiongelea, cha kumuongelea mtumishi wa Mungu Masanja?
Kwa kweli, yani nimebarikiwa sana na huduma hii, kanisa hili la Masanja. Kiukweli nilikuwa namfahamu Masanja kwa namna tofauti sana, lakini nilichokuja leo kukipata, yani nimeondoka na upako hali ya juu.
Umeondoka na upako wa hali ya juu. Bila shaka najua mtumishi wa Mungu Masanja wanamuongelea sana tofauti kwa alivyo. Je, wewe kitu gani cha tofauti ambacho umekiona pande hizi huko kwenye huduma?
Yani kiukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Yani nimebarikiwa. Masanja ni mtu ambaye anamjua Mungu, nimebarikiwa na mahubiri yake, nimefurahi kuwepo hapa.
Kabla hatujafika mbali, wakumbushe kwanza mashabiki zako wanaokufuatilia kupitia Masanja TV jina lako. Wewe ni mtu wa aina gani, unajishughulisha na nini, vitu kama hivi hapo, na tunaendelea.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Elizabeth Joseph. Kwa YouTube, mitandao ya kijamii utanipata kwa jina hilo. Lakini pia by professional wengi watakuwa wanafahamu ni nesi, lakini nimeamua kumtumikia Bwana.
Umeamua kumtumikia Bwana. Dadangu hapa umeimba nyimbo fulani ambayo imepokelewa sana. Unaweza ukatupa ka introduction kidogo tu mashabiki zako wajue kabisa. Sasa leo Nesi kweli ameamua kumtumikia Bwana.
Okay. Neema hiyo, neema hiyo, neema yako yatosha. Wimbo ni tayari huko YouTube, karibuni sana msikilize na muenjoy muziki wa Yesu.
Umeshafanyia video dada.
Bado kwa kweli bado sijafanyia video, lakini natarajia hivi karibuni utakuwa hewani.
Unawaambia nini mashabiki zako wanaokufuatilia?
Nawapenda sana, waendelee kufuatilia huduma hii ya Mungu na naamini vitu vizuri zaidi vinakuja.
Ikitokea mtu anakuhitaji kwa ajili ya huduma, uende kwa hudumu kanisani kwake, kwenye mkutano, sehemu yoyote, anakupateje?
Kwa ajili ya kuhudumu kanisani na mikutano, kiukweli kwangu kama ilivyo kanisa la Free Church, wangu ni free kabisa. Huduma, kuja kuhudumu kanisani, mikutano, nimealikwa sehemu mbalimbali, kitchen party nimeenda. Kwa hiyo mimi huduma kwangu natoa bure kabisa, maana ni kazi ya Bwana. Namba zangu za simu napatikana 0783367190. Ubarikiwe sana.
Amen.